Ibra, mambo vipi?
Salama dadangu, habari yako?
Salama kabisa. Shughuli ya watu umeivalia na jezi kabisa.
Hakuna, mimi nimekuja tu kwa ajili ya kuangalia utofauti kama ambavyo wao walikuwa wanadai kwamba kila kitu kitakuwa ni tofauti. Yaani mimi nilikuwa najua kwamba labda pengine inaweza ikawa tofauti na vile ambavyo sisi tumefanya, lakini wewe mwenyewe ni shahidi na hisi ulikuwepo, wewe mwenyewe ni shahidi, umekuwa hapa.
Kumbe ni nini?
Ni copy and paste. Yaani vitu vingi sana wamekopi.
Wamekopi nini Ibra?
Wamekopi, umeona yani the way ambavyo sisi tumeandaa tamasha letu na eti na wao wanalazimisha kuwasha taa mpaka hata jua linawaka. Jamani, ujue nyie acheni vituko hiyo.
Kama walisema kwamba sa ubunifu mliofanya ni wa kuwasha taa na kuzima taa, lakini leo hii pia na wao upande wao kama imekuwa hivyo hivyo.
Sasa ndio hicho ninachokwambia kwamba wale wamefeli. Alafu Simba yeye ndo mwanzilishi ujue wa kila kitu. Haya matamasha Simba la 16, wao sui la pili, sui la tatu, bado wanaomba Mungu. Waendelee sana kumwomba Mungu mpaka pale ambapo watafikia sisi tulipo, ujue ni mbali sana. Alafu kitu kingine wakumbusha watutolee matakataka. Huu uwanja ujue si kodi zetu. Wanakuja sui na misitu sui minini. Yaani ujue ni heka heka, ili mradi tu waje afunike lile tamasha letu.
Zuchu huyo.
Hawawezi.
Kwani hajafunika?
Mbosso. Mbele Mbosso.
Zuchu hajamfunika
Ah, hebu kuwa mkweli bwana, kuwa mkweli. Sisi tukazungumza hapa, unajua tumekuja kwenye shughuli ya watu kaja kupigwa mawe hapa. Lakini ukweli ni kwamba wao wenyewe wanajua. Wewe Mbosso ujue kiboko wewe. Mbosso? Ah, wewe yule mwanaume, yule mtu achana naye.
Kwamba shughuli imedoda.
Hii? Ah, yani kwa kweli mimi nimechoma.
Zuchu kuperform kote kule karibia lisali zima.
Yaani kalukaluka yule dogo nani wanamuita yule?
Voice.
Divoice karudia mara mbili. Ili tu jamani, yule mtu ni the best. Yaani alichokifanya kwa kweli hawezi kurudi. Alafu yule Mbosso ujue kwanza amefanya ile show kimahaba. Yaani acha kazi pembeni. Yaani yale ni mahaba, kafanya mahaba. Kwa hiyo huwezi kufananisha na mtu ambaye anayefanya kazi na yaani hata wewe mwenyewe kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya lakini bila kuplay kitu chochote. Yaani kwa kutumia tu yani wewe mwenyewe power yako. Kwa yule Mbosso pengine anaweza akawa amefanya ile show, pengine hata kulipwa hata shilingi 100 hajalipwa. Mahaba yake tu. Lakini angalia jinsi ambavyo ameburudisha watu karibia dakika 30 nzima. Kwa hiyo yeye naamini kwamba kwenye matamasha mawili Mbosso the best, yani kafunika.
Turudi sasa kwenye kikosi, kwenye pitch. Umekiona kikosi cha wapinzani sasa, na bila shaka utanipa tathmini kuelekea tarehe 16.
Yanga ana timu tangu msimu uliopita. Yaani hiyo no doubt. Yanga ana timu tangu msimu uliopita na ukiangalia msimu huu labda kitu ambacho kitakuwa ni kigeni kwao labda ni vile ambavyo ameleta technical bench mpya. Kwa sababu technical bench mpya inakuja kuanza kusoma mazingira kuanzia baadhi ya viwanja vya ndani na viwanja vya nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuja kuangalia namna ambavyo kocha atakuja kufanyaje kusurvive, kwa sababu amepunguziwa baadhi ya nyota lakini ameletewa nyota wengine kuja kuwaunganisha wawe bora ni kitu kingine. Lakini pattern ya timu kwenye haya matamasha mawili huwezi kuiona kwa sababu kuna mechi ngumu mbele. Yaani Simba tunajua tuna mechi ngumu dhidi ya Yanga na Yanga pia anajua na mechi ngumu dhidi ya Simba. Kwa hiyo huwezi kuona ile pattern ya mchezo. Mimi naangalia mpira na hisi karibia dakika zote 90 ilikuwepo ndani ya pitch. Juzi nilikuwa nawaambia watu mimi sitatamani au siwezi kumuona Fabio anaingia na mbinu zake akazionyesha mbele ya wapinzani. Ukiangalia ambapo ameanza kucheza ile mechi fullback unamwona Chasambi, defensive midfielder anacheza Abdulrazak Hamza, yule nani Nabi Kamara ambaye ndo namba 3 ameenda kucheza namba 8 box to box.
Anacheza namba 2.
Kwa hiyo unaangalia kwamba hakuna kocha ambaye ana uwezo wa kuweka silaha zake kocha pinzani au waone, kwa sababu ana mechi tarehe 16. Mechi kweli mimi naiona kwamba kila mtu atatoa kila alichonacho ni mechi ya tarehe 16. Ila hizi mechi mbili, hii ya Yanga na ile mechi ya Simba ya juzi, siwezi kuweka tathmini sana ndani ya pichi kwa sababu japo ukiangalia Yanga wamekamia, walitaka pengine wapate hata goli nyingi, lakini ndio hivyo. Ila usisahau kwamba Bandari ya 8 imemaliza, golo ya pili, ya kwanza ni Polisi. Sasa wewe utachuja hapo katikati.
Kwamba unataka kusema kwamba kiwango yani sio kipimo sahihi.
Kipimo hata Simba Gor Mahia sio kipimo sahihi, kwa sababu Simba na Yanga kwa investment kubwa walioiweka kwa Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo kwa sasa hivi tuna uwezo. Yani zamani kweli tulikuwa tukipangwa na Gor Mahia hata kwenye Confederation au CAF Champions League, unakaa unawaza na tunaenda kucheza na Gor Mahia, lakini sasa hivi tupate timu yoyote ukanda huu wa Afrika Mashariki, wakati mwingine mpaka Sahara tunapasua, umeelewa? Kwa hiyo kwa hizi timu unajua na kalenda kipindi hiki inabana.
Huwezi kupata timu kubwa ambazo zina Afrika Mashariki, Afrika Magharibi unaangalia ligi zao zinachezwa, kaskazini ligi zinachezwa. Kwa hiyo kuipata timu ambayo wewe unaitaka wewe ni ngumu, watu wapo tayari kwenye ligi. Kwa hiyo kuwapata wale wenzetu kutoka Kenya, mi naona pia viongozi wameona kwamba ni jambo sahihi, alafu pia na gharama na nini. Kwa hiyo sisi tu kikubwa matamasha yafanyike. Yamefanyika, basi tutaanza kuanza kwenye mechi ambazo tayari inakuwa ni ile mechi yenye uhakika kwamba unatafuta kitu. Lakini kwenye hizi mechi za bonanza ukiangalia hata wewe mwenyewe unaona kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana huwezi kuviona ndani, kwa kama wewe kweli ni mtu wa football.
Okay, sawa, shukrani sana Bwana IBRA.
Nashukuru sana.